Na Mheshimiwa Deputy Rais, vile tumeona kule Coast, vile tumeona kule Nakuru, vile tumeona kule Murang'a na kwingineko. Mimi naona, unajua kuna mtu mmoja alienda kule Mombasa juzi, na kwa sababu leo ya heshima sitataja majina, na akasema hapa Msambweni, this is the marking scheme, ya kwamba kama kutaenda hivi, hii maneno ingine itaenda hivi. Sasa mimi nagoja aite press conference aseme kwa sababu Msambweni hasara wamebeba, sasa maneno ya BBI itakaa vipi? But my only hope is that anything that we are doing in this country, lazima tushikanishe Wakenya wote. We have to bring all Kenyans together. And I hope the message that has been sent yesterday and today by Kenyans, that we prefer more dialogue. We prefer that all the issues that are being raised about GMR, about any other issue kama ya kanisa na zinginezo, tusikiza Wakenya wote, kwa sababu tukikosa kuwasikiza, kuna watu ambao pengine wataaibishwa na Wakenya wenyewe. So for me the shorter route is consensus, as the deputy president amekuwa akituambia. Ndio hiyo train ikiakishwa funguo tena, starter ifanye kazi, Wakenya wote wakuwe ndani, la sivyo rege itasimama. Asanteni sana.